Nani atashinda kombe la dunia? Habari nzuri ni kuwa unaweza kushinda Toyota IST. PMBet, mdhamini wa matangazo bingwa ya dunia ya mpira wa miguu. Bashiri michezo na PMBet. Kusanya point, jishindie zawadi za pesa taslim kila wiki. Na sio hivyo tu, kila wiki wakati wa kombe la dunia tunatoa Toyota IST. Gari sita aina ya Toyota IST zinashindaniwa kwenye michuano hii. Wachezaji 100 bora wanaingia kwenye bahati nasibu ya draw ya gari kwa mfumo wa automatic. PMBet, zaidi ya miaka 12 ya kuaminiwa nchini Tanzania. PMBet.co.tz. Daka ndinga msimu huu wa kombe la dunia. PMBet, mpira mkubwa, ushindi mkubwa.
Hey, yo, what's popping my beautiful people? Indo Friday. Si tunasema furaha day.
Day. Mhm.
Mi binafsi kishafikaga siku fulani hivi ya Friday au Ijumaa.
Ijumaa. Mm. Mm.
Mimi picha yangu ya kwanza kabisa nawazaga biriani bwana.
Mhm.
Yani mimi na biriani yani hivi unajua mimi kuna mtu nishaye kumwacha kisa biriani.
Kumwachaje?
Kumwacha kwenye mahusiano hajanitumia hela.
Hela bili.
Yani mimi nikamwacha kabisa, yani nikasema wewe hauko serious.
Kwa hiyo yani wewe mtu na biriani unachagua biriani.
Ah, babu, wewe unajua biriani wewe.
Hai. Kuna
Sitaki kuwapa credit wanaopika biriani.
inabidi tuache hao ina wana deserve.
Ila achana na biriani.
Sema mwenyewe akisikia
Ah, acha asikie bwana.
Yale yaliyopita hayo.
kwamba unaweza ukamwacha kwa ajili ya biriani.
Watoto.
Ehe.
Anyway, ndugu zangu, unajua mimi bwana napenda sana furaha na nikasema leo kupitia World Cup Moments niweze kuwapa watu furaha zaidi.
Mm. Mhm. Ndio.
Hivi unajua kwamba FIFA wanathamini sana wale ma content creators.
Mm. Okay.
Na unaambiwa kwamba huko Marekani wameweza kutoa uhuru kabisa na kibali kwa ma content creators.
Mm.
Na kati ya list ambayo leo naenda kutembea nayo ni ya watu watatu hapa.
Mm.
Mm.
Okay.
Hapa na IShowSpeed,
Mhm.
Mm.
kuna mmoja anaitwa Felix au unaweza ukamuita XQC, alafu mwingine anaitwa Celine.
Mm. Mm.
Okay.
Nadhani IShowSpeed kila mtu anamjua jamani.
Ah, huyu si alipita ila akashindwa kupita hapa.
Mm.
Si alifika mpaka kwa majirani hapa.
Eh, alifika kwa majirani.
Lakini hapa alishindwa kukatisha.
Habari yako? Nakumbuka hiyo.
Yeah, sure. Bwana IShowSpeed aliweza kupewa kibali hicho na FIFA kipindi cha World Cup kuweza kurekodi baadhi ya content zake, especially akiwa anaingia streamer.
Mhm.
Nadhani wote tunawajua au ma streamer, kazi yao kubwa kuweza kuhakikisha kwamba kila tukio linaloendelea wewe unaweza kuliona live.
Mm. Yes.
Hapo tunaweza kuona kwamba still World Cup wana YouTube zao huko wanaonyesha live, lakini still hapo hapo umepewa hiyo nafasi. Unajua sio jambo dogo eh?
Yeah, of course.
Mm, kabisa.
Moja kati ya vitu vikubwa sana kufanyika.
Yeah, sure. So sijajua sasa mzee kadondosha mzigo kiasi gani, lakini mi kwangu inaiona iko too big.
Mm.
Na kama unakumbuka moment ambayo ni kubwa sana kwa IShowSpeed kwenye kustream kwenye World Cup hii, goli la kwanza la Ronaldo alilofunga juzi kati, alikuwa amevaa jezi nyeusi.
We.
Yeah.
Alitaka hadi kujitupa kule juu, karudi tena ndani akasema du,
Hadi atakuruka. Eh.
Mi nampenda bwana yule jamaa, vibe lake su.
ana vibe. Anampenda, ni fan wa Ronaldo sana.
Sana sana.
Yeah. Huyu mwingine mi binafsi simfuatilii sana, lakini anafanya poa sana.
Mm.
Huyu anaitwa XQC. Huyu ni mzungu naye anakaa huko huko, lakini yeye anarekodi katika njia tofauti tofauti.
Mhm.
Lakini ukiachana na hivyo anafanania kidogo na anachokifanya IShowSpeed.
Aisha Speed. Okay.
Ehe, sema huyu sasa, unajua tena ukishakuwa na Ronaldo nguvu yako kubwa bwana.
Mm.
Nguvu yake kubwa.
So everybody talk IShowSpeed, IShowSpeed, IShowSpeed.
Mhm. Yeah.
Lakini mwingine ni bidada fulani hivi mrembo mzuri mkali kweli huyu dada. Huyu dada ameweza kuonekana Justa pamoja na Raymond na wachezaji wakubwa wakongwe pamoja na hao wapya wanaofanya vizuri kipindi hiki cha World Cup, akiweza kufanya nao challenge tofauti tofauti.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Unajua kupata access kama hiyo mzee, so poa.
So rahisi, so rahisi kweli.
Na access pekee yake aliyoikosa mpaka sasa ni ya Cristiano Ronaldo.
No, ameshaipata.
Amepata zote.
Ameipata.
Ameipata.
Yaani hapa ana Messi.
Ameipata kama ana kama wiki moja nyuma hivi ameipata.
Sure.
Ameipata
Yes, na nadhani katika watu ambao kwenye hao watengeneza maudhui na kwa wiki iliyopita yeye ndo ameongoza zaidi kwa content zake kufuatiliwa kwa sababu ya finally kukutana na
Sure.
na Ronaldo.
Cristiano Ronaldo, yeah.
Sababu ilikuwa ndoto yake, yani kila clip anayoshoot anamweka Ronaldo.
Yes. Yes.
Why?
Yeah.
Why mbona bado wewe tu?
Wamekutana tayari.
Hatimaye bwana, hii ndo maana ya World Cup.
Yeah. Lakini tuje sasa hapa tuilelate na Tanzania hapa kuelekea AFCON. Tunaona ama content creators wapo, lakini at the same time hapa Bongo tuna streamers pia tunao, si ndio?
Hivi Zuu, nikikuuliza wewe hapa content creator wa Bongo labda mmoja mkali ambao unaamini akiingia kwenye AFCON atafanya fresh ni nani?
Mimi unajua huku tuna content creators alafu tuna streamer. Hapa tuna Jose, hapa tuna Dimagi 25, hapa tuna Hanskana na wengine ambao mimi siwafahamu. Hawa wana deal sana na YouTube ambao ndio hiyo streamer. Sasa kwenye content creators akijitransform sasa akiingia kwenye streamer, mi ambaye naweza nikampa nafasi ya kwanza, mi nampa Kiredio. Kwa sababu tumeweza kuona Kiredio ndugu zangu, ameweza kwenda India na akafanya balaa kule.
Kiredio, eh? Yeah.
Kwa hiyo ni mtu fulani mi namuona yani anatembea zaidi, ataenda kufanya poa sana.
Fair. Fair. Na sisi tunaanza mambo ya hey chat, hey, hey chat, hey chat. Maana kidogo siku hizi chat.
Yeah. Yeah.
Tutafanyeje sasa?
Sawa, Ray, vipi kwenye football science leo?
Trends.
Zuu, leo enjoy kidogo soka.
Leo sitaki aondoke kwa sababu mimi nimebaki kwa ajili yake na mimi nataka nimpe vitu ambavyo huwa vinamfanya agombane na kigogo pale ofisini kuhusiana na remote ya AC.
Ehe. Okay.
Najua moja kati ya vitu ambavyo vili take headlines mwaka 1994 ni mechi ambayo ilichezwa kwenye joto kubwa sana, mechi ambayo iliwakutanisha Mexico pamoja na Ireland. Kulikuwa kuna joto kiasi kwamba mashabiki walikuwa wanazimia uwanjani.
Eh?
Hiyo joto assume ni joto kiasi gani mpaka watu wanazimia uwanjani. So kuelekea kwenye FIFA World Cup 2026, moja kati ya concerns ambazo zilikuwepo ilikuwa ni hali ya joto, kwa sababu tuliona mfano kwenye Club World Cup jinsi ambavyo kuwa kuna joto, na tunafahamu kipindi cha kuanzia mwezi Juni mpaka Septemba Marekani joto huwa ni kali,
Okay.
Yeah.
Sana.
joto ni kali kweli kweli. Kwa hiyo
Ndio maana kuna muda tunaona wanakujaga huku kwetu kidogo.
watu wanakuja kubalizi balizi. Kwa hiyo question mark ilikuwa tutafanyaje kuhakikisha wachezaji wetu wanatoa kile ambacho iko nacho, na kama unakumbuka kuna timu tayari zilianza kutrain kwenye mazingira ya joto kali ili kuhakikisha wakifika Marekani hawezi kupata shida za kuweza kuishi ndani ya joto hilo. Sasa Marekani bana, kuna viwanja ambavyo viko innovated kuhakikisha wewe mchezaji uta feel comfortable, na wame innovate nini?
Okay.
Ni kuweka AC kiwanjani. Yaani kiwanjani pamoja na yote yanayoendelea, kuna watu wanakula kipupwe
Hii uwanjani tunazungumza kwenye pitch au uwanjani kwenye majukwaa?
uwanja, kwenye majukwaa pamoja, kuna wengine wameweka hadi kwenye zile pembeni zile ambazo zinapitisha zile billboards za pembeni wameweka AC.
Yeah.
Hii yote ni kuhakikisha mchezaji ana feel comfortable, ana feel ile temperature ambayo anaifeel.
Sasa ina maana ingekuwa huku hiyo teknolojia isingekuwa mechi inakuja wachezaji saa 8 tusingesikia mambo.
Okay. Yeah, sure.
Ungesikia wapi? Yaani kama kipupwe kimeachiwa, utasikia wapi hivyo?
Hapo.
Na AC zimewekwa baadhi ya viwanja ambavyo ni viwanja vikubwa sana pale Marekani, na moja kati ya kiwanja ambacho kimeanza jimbo la Texas ni kinafahamika kwa jina AT&T Stadium ambacho kinapatikana Arlington. Kiwanja hichi ambacho tunafahamu Marekani ni maarufu sana kwa NFL, ni kiwanja ambacho kinatumiwa na Dallas Cowboys,
Okay.
Okay.
ambacho hichi ndio kiwanja ambacho kwa upande wa Texas kimewekwa AC kuhakikisha mechi ambazo zitachezwa pale, kuna mechi za group stage zishachezwa, mechi za knockout zitachezwa pale. Lakini kiwanja kingine ambacho kimewekwa kutoka Houston, jimbo jingine, tunafahamu Marekani inagawanywa kwa majimbo, jimbo lingine ni NRG Stadium ambayo nayo hii tunafahamu ni sehemu ambayo wanatoka Houston, Texas wa NFL, lakini
Okay.
Yeah.
sio basketball, NFL. Tunafahamu Marekani NFL ndo mchezo ambao pendwa na mkubwa sana, na wenyewe wameweka AC kuhakikisha wachezaji watakuwa very comfortable.
Kubwa.
Lakini uwanja maarufu ama unaopendwa na wengi Marekani ni Mercedes Benz Stadium ambao upo Atlanta.
No.
Sema Atlanta.
Oh, okay.
Sema Atlanta.
Atlanta.
Sema Atlanta.
Atlanta.
Huu ulifunguliwa mwaka 2000 Huu ulifunguliwa mwaka 2005.
Jamani.
Yote na umetiwa nao AC, na moja kati ya sifa zake kuu za uwanja ushai kuhost mechi za Copa America zishafanyika hapo, kwa una hadhi ya kuchezesha mechi kubwa, na inasemekana pengine kuna semifinal ama nusu finali moja inaweza ikapigwa kwenye uwanja, na huu pia umetiwa AC. Kwa hiyo ukiangalia viwanja ambavyo vimetia AC vingi vinawezekana vikahost nusu finali na kuendelea huko juu ili kuhakikisha conditions zinakuwa poa. Lakini uwanja mwingine kutoka Vancouver unaitwa BC Place.
Okay.
BC Nasema BC Place.
C Place.
BC Place.
Pia nao umetiwa AC na huu unafahamika na ni maarufu Tanzania kwa sababu kuna Mtanzania ashai kucheza katika klabu ya Vancouver Whitecaps, kama utakumbuka vizuri ni Zal Fan. Na iko pia ni kiwanja ambacho kinatumika na Vancouver Whitecaps, nacho kimetiwa AC bwana. Yote ni kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa na hakuna excuses. Kwa wale ambao mlikuwa mnategemea mtasingizia mlifungwa kwa sababu ya joto la uwanjani, viwanja vimewekwa AC. Sasa hivi wachezaji wanatakiwa wadaiwe wao kwa sababu FIFA hawana kipengele. Kipengele waje nacho wachezaji. Na hiyo kwenye Tech Tech sio tumekuletea hicho.
Nani atashinda kombe la dunia? Habari nzuri ni kuwa unaweza kushinda Toyota IST. PMBet, mdhamini wa matangazo bingwa ya dunia ya mpira wa miguu. Bashiri michezo na PMBet. Kusanya point, jishindie zawadi za pesa taslim kila wiki. Na sio hivyo tu, kila wiki wakati wa kombe la dunia tunatoa Toyota IST. Gari 6 aina ya Toyota IST zinashindaniwa kwenye michuano hii. Wachezaji 100 bora wanaingia kwenye bahati nasibu ya draw ya gari kwa mfumo wa automatic. PMBet, zaidi ya miaka 12 ya kuaminiwa nchini Tanzania. PMBet.co.tz. Daka ndinga msimu huu wa kombe la dunia. PMBet, mpira mkubwa, ushindi mkubwa.